Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha KURA au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.
Inatarajiwa kufanyika hapa Mwanza kwa mwaka huu kuanzia tarehe 28 Mei hadi tarehe 1 Juni mwaka 2024. Bodi ya Maziwa Tanzania na Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika kuboresha unywaji wa maziwa na bidhaa zake, kuboresha lishe na soko la maziwa, kila mwaka imekuwa ikiadhimisha wiki ya maziwa kitaifa ambayo huwa inafanyika kuanzia mwishoni mwa mwezi Mei hadi mwanzoni mwa mwezi Juni. Kwa mwaka huu, mwaka 2024, wiki hii kitaifa itafanyika mkoani Mwanza kuanzia tarehe 28. Ndio jambo muhimu hapa. Kwa wiki ya maziwa mwaka 24 itafanyika mkoani Mwanza kuanzia tarehe 28 Mei hadi tarehe 1 Juni, na tunatarajia itafanyika katika viwanja vya Furahisha wilaya ya Ilemela. Viwanja vya Furahisha pale karibu na uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo mwaka uliopita, mwaka 2023, maadhimisho ya namna hii yalifanyika kule mkoani Tabora. Sasa malengo ya wiki ya maziwa, kwanza ni kuelimisha wananchi na umma juu ya matumizi sahihi na bora ya maziwa. Kama mnavyofahamu, maziwa yanasaidia katika kuimarisha afya zetu binadamu na imekuwa ni kitu muhimu sana katika miili yetu. Lakini pia maziwa ni process ndefu na kuna product ama kuna bidhaa nyingi ambazo zinatokana na maziwa. Kwa hivyo wiki hii pia inalenga kutangaza fursa ambazo zipo katika tasnia ya maziwa. Kwa hiyo, lakini jambo la tatu ni kuwakutanisha wadau wote walioko katika tasnia ya maziwa. Kama ambavyo nimesema, mnyororo wa thamani wa maziwa ni mrefu. Kwa hiyo kuna wadau wengi. Kwa hiyo wiki hii inalenga kuwakutanisha hao wadau waweze kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na maziwa na tasnia ya maziwa kwa ujumla. Lakini hata watunga sera wetu pia na wenyewe watakuwepo. Ili kuweza kutunga sera bora nzuri ni lazima wakutane na wadau. Kwa hiyo wiki ya maziwa inalenga pia kuwakutanisha wadau wa sekta ya maziwa, lakini pia watunga sera ambao wanatunga sera za nchi za masuala mbalimbali, ili na wenyewe waweze kufahamu sera waweze kuelewa vizuri tasnia ya maziwa, na wanapotunga sera za nchi basi ziweze kuwa na tija kwa wale ambao ni stakeholders au wadau wa tasnia ya maziwa. Kupitia wiki hiyo pia wananchi watapata fursa ya kujifunza teknolojia mbalimbali. Lakini mfahamu pia kwamba maziwa yanatokana na ng'ombe. Kwa hiyo ili kuelekea kwenye maziwa lazima kuwe na wafugaji. Kwa hiyo pia tutapata fursa ya kuona ng'ombe bora, kuona pia namna bora ya ufugaji wa ng'ombe wazuri wanaoweza kukupa maziwa mengi. Lakini pia kwa mfano Mwanza hapa wengine wanafuga ng'ombe kwa ndani. Kwa hiyo watapata fursa, hata ukiwa na ng'ombe wawili ndani ya nyumba yako unaweza ukawa ni mfanyabiashara mkubwa wa maziwa kama utazingatia taratibu ambazo utajifunza kupitia wiki hii ya maziwa. Lakini kwa kifupi niseme hili ni jukwaa ambalo huwakutanisha wadau wa masuala ya sekta ya maziwa. Sasa tarehe 28 ya mwezi wa 5 ambapo ndiyo shughuli itaanza viwanja vile vya Furahisha. Tarehe 30 kutakuwa na kongamano la wadau ambao nimewataja, na kongamano hilo litafanyika kwenye ofisi za mkuu wa mkoa hapa hapa.
Na tarehe 1 itakuwa ndio kilele cha wiki ya maziwa. Mheshimiwa Abdallah bin Ulega, mbunge wa Mkuranga, waziri wa mifugo, tunatarajia atakuwa ndio mgeni rasmi katika kuhitimisha kilele cha wiki ya maziwa. Sasa tunakuwa na kauli mbiu yetu mwaka huu. Kauli mbiu yetu ya wiki ya maziwa tunasema kunywa maziwa salama kwa afya bora na uchumi endelevu. Maziwa tunayotakiwa kunywa yawe salama kwa afya zetu, lakini pia kwa uchumi endelevu. Kwa hiyo ndio kauli mbiu ambayo tutaenda nayo katika kipindi hiki. Kwa hivyo nitumie fursa hii sasa kuwaita wananchi wote, wadau wote, wanahabari, lakini pia wadau wote wa sekta ya maziwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli hiyo ambayo itafanyika hapa. Lakini hata mikoa jirani, wadau ambao wako katika mikoa jirani, sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, walioko Kagera, wote hao tuko katika ukanda huu wa Ziwa, na hapa Mwanza ndiyo senta yetu. Kwa hiyo wadau wote wa maziwa au tasnia ya maziwa tunawakaribisheni sana tarehe 28 ili tuanze wiki yetu ya maziwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nifikishieni salamu kwa wananchi, wajitokeze kwa wingi, tunywe maziwa, tujifunze kuhusu maziwa, lakini pia tujue kwamba maziwa ni uchumi. Asanteni sana.
Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha KURA au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.